Tumerudi sasa na tunaendelea na kipindi chetu cha WanawakeLive. Tayari tumeingia kwenye kipengele kingine ambacho ni cha wanawake na katiba mpya ya Tanzania. Tumetoka kumsikia mama yetu na bibi yetu Monica Cheche ambaye anatoka kule Muheza Tanga. Ni mwanamke ambaye ana mchango mkubwa sana katika jamii yake. Wanaweza kufanya mambo mengi sana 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 ambayo yanakuwa yanaleta utofauti sawa katika maisha yetu, maisha ya watu ambao wanamzunguka pale katika sehemu ambayo anaishi. Sasa katika eneo la katiba tunataka tujue sasa linaingiaje ingiaje, si ndio? Ndio maana hapa huwa kawaida tunakuwa kwa kweli na wataalamu, watu ambao wanaelewa haya masuala ya katiba, kwa sababu vinginevyo mimi na wewe inakuwa ni ngumu kuelewa. Basi ngoja tukamsikie sasa ambaye mdau wetu ambaye tayari kashafika hapa atuambie kwa mazungumzo ambayo amesikia tangu mwanzo mpaka tulivyomalizana na Bibi Monica Cheche, anaonaje ni nini hasa katiba yetu inafaa kufanya au kusema ili mambo yaweze kuwa mazuri, si ndio? Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Ehe, karibu. Tunataka kwanza tukufahamu kabla tujaendelea na mazungumzo.
Ya, mimi naitwa Bwana Alex Mageri, ni mhamasishaji sana na nimekuwa kwa muda mrefu sana nikishiriki kuunda makundi ya wanawake kwa miaka mingi sana.
Makundi ya wanawake.
Makundi ya wanawake.
Na wewe ni mwanaume. Kwa nini?
Ya, mimi ni mwanamume. Na ni uhamasishaji tu uliotokea baada ya kupata mafunzo ya kuundaji wa vikundi.
Ehe, kwa nini ukuunda ya wanaume?
Ya wanaume vile vile nimeunda.
Ehe, lakini zaidi ya wanawake pia.
Zaidi sana nimeunda ya wanawake, hususan ya wanawake ambao wanaishi na virusi vya ukimwi.
Ah, okay.
Ya. Hii ilikuwa ni baada ya kuona, kwa sababu ukiangalia HIV AIDS ama ukimwi, actually kidunia umevaa sura ya mwanamke, sio mwanamume sana. Ukiangalia majukumu alionayo wanawake, hususan katika utunzaji wa wagonjwa majumbani, uleaji wa watoto yatima na matunzo tu kwa familia, licha ya kuwa na dhuluma zao katika haki zao za wanapokuwa wajane, haki za mirathi na nini ya.
Wanadhulumiwa.
Sasa nilivutika sana kwa upande ule na kuona kwamba ipo haja ya kutoa msaada wa kinamna hiyo.
Ubarikiwe.
Asante sana.
Yaani hilo ndio nilikuwa nalitafuta. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, sasa basi turudi kwenye pointi yetu ya mada yetu ya leo.
Yeah.
Nadhani umemsikia bibi yetu ambaye labda kwako yeye anaweza akawa mama Monica Cheche.
Monica Cheche, yeah.
Yeah, ni wewe kwa upande wako unaona kwamba katiba mpya ikija isemeje, yani ili kwa mfano swala tuliloliongelea la mchango wa mwanamke katika jamii, ukimwangalia Mama Monica uweze kutambuliwa, katiba inafaa kuongeaje?
Yeah. Ya, katiba lazima iainishe katika zile haki za huduma, eh? Kwa mfano kwa watoto na watu wasiojiweza, iainishe kabisa kwamba wanastahili, eh? Ni stahili yao kupata zile huduma.
Kupata hizo huduma. Kwa kama itaweka hivyo, maana yake ni nini?
Yeah.
Kama itaainisha hivyo, faida zipi zitapatikana?
Ni kuboresha wa hali za wale ambao wanastahili kupata ile huduma zitaboreka.
Kwa mfano wanaohudumiwa sasa na kina Mama Monica, huyu Monica ambaye tulikuwa tunaongea naye, si wanahudumia watu ambao hawana uwezo?
Yeah. Hawana uwezo, yeah.
Kwa hiyo kama katiba ikiainisha vizuri kwamba ni haki ya mtu kupata huduma za afya, maana yake ni kwamba itapunguza mzigo kwa watu binafsi kama hawa.
Yeah. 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 Yeah, itapunguza mzigo kwa watu binafsi kama hawa. Kama ukiangalia kama Bibi Monica ni mama mwenye umri wa miaka karibu 87, kitu kama hicho.
78.
78, miaka kama 78, umri mkubwa sana.
Sana.
Hasa ni watu ambao wanajitolea wao kwa utashi wao kuweza kujumuika na jamii na kuweza kutoa msaada kwa watu ambao wana, tunasema people of the needy, watu wenye kuhitaji ule misaada. Ukilinganisha kwamba ni watoto ambao ni mazingira magumu, watoto wanaishi na virusi vya ukimwi, wazee na nini. Lazima serikali iainishe kabisa kwamba ni itafanya nini kwa watu kama hawa, ya.
Kuwahudumia hawa watu ambao wako kwenye
Iwe sheria kabisa ya kwamba hawa watu watasaidiwa vipi kisheria, hivi na hivi, unaona.
Okay.
Ukiangalia hata hivyo alivyokuwa akielezea hapa Bi Monica kwamba walipata nini ufadhili kutoka RFE. Sasa utakuta makundi mengi sana ambayo yanaendeshwa na kina mama, hususan yanayowahudumia watu wenye kuhitaji misaada, ikiwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na watoto wanaishi katika mazingira magumu na wazee. Umuhimu wao katika upataji pesa za ruzuku unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu Unakuta wanalinganishwa na taasisi zingine ambazo ni kubwa za kimataifa katika kuchangia ile keki ndogo ambayo imechangiwa na balozi mbalimbali katika nchi.
Mm. Mm.
Kwa mfano huwezi kulinganisha kikundi kama cha Mama Monica Cheche, kikundi kama sijui cha Wofata, sijui ulinganishe na mashirika makubwa sana ya kimataifa kwenda kugombania pesa za Rapid Funding Envelope, kitu ambacho ni kigumu.
Ya kimataifa haiwezekani. Mm.
Katiba lazima iainishe ni jinsi gani italinda makundi ya kijamii ya Watanzania wazawa
Mhm.
kuliko kuwachanganya na taasisi kubwa ambazo zimetoka nchi za nje ambazo zinaingia kwa mgongo wa nyuma, mara ya pili imegeuka, mara imekuwa ya Kitanzania, vitu vinaleta ushindani mkubwa sana.
Mm. Okay. Mhm.
Sasa unakuta taasisi zetu ambazo zinahudumia jamii kwa dhati kabisa na kwa moyo, zikihudumia Watanzania wenzao, unakuta unapata ruzuku kidogo sana ukilinganisha na taasisi ambazo zinatoka nje na kuja hapa zinapata pesa nyingi ambazo zinaishia kwenye mishahara na matumizi mengine ya magari.
Okay. Jamii hazipati chochote. Okay. Aha.
Sasa ile nia yao ya dhati ya kutaka kuhudumia jamii kwa hizi taasisi za ndani unakuwa haipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo katiba ielezee wazi kabisa ni serikali italindaje hizi asasi za wazawa za wazawa katika upatikanaji wa ruzuku.
Mm. Za kiraia za wazawa. Okay. Waruzuku.
Yeah.
Okay. Sawa, basi sijui kama una lingine.
Hapana, mimi sina lingine.
Okay. Basi mimi nakushukuru sana kwa kuweza kutupa ufafanuzi huo ambapo naona umegusia kwenye maeneo makubwa matatu. Kwenye upande wa ruzuku, katiba itambue namna ya kuweza kuangalia ma NGO makubwa ya kimataifa na hizi NGO ndogo ndogo za wazawa, namna zinavyoweza kupata mgawanyo, si ndio?
Ruzuku. Yeah. Yeah.
Ya, lakini pia wanawake michango yao itambuliwe. Watu kama kina Bibi Monica hapa, umri wao ni mkubwa, lakini bado unakuta wanajituma, wanajihangaisha kwa sababu wana ile kuona wenzao, kuona huruma kwa watu wengine ambao wanapata shida.
Itambuliwe, yeah. Sawa sawa.
Na mwisho ni kwenye haki ya huduma ya afya, ambao wale tunaowahudumia sasa pia ilikuwa ni jukumu la serikali kuona kwamba wanapata zile huduma, mbali ya kuachia tu akina Mama Monica na NGO nyingine.
Yeah. Yeah.
Basi tunakushukuru.
Asante sana.
Tunakushukuru sana. Jamani, si tumesikia kwa pamoja, tumeelewa sawa sawa, si ndio?
Asante sana.
Kwa hiyo cha msingi tu ni vile vile wanasema kwamba ni kutoka kwenda kwenye mabaraza ya katiba ili tuweze kuona hivi vitu ambavyo kila siku tunavipata kwenye Wanawake Live kutoka kwa wataalamu wetu, watu ambao wanafahamu vizuri katiba, si ndio? Wanatushauri kwamba tushiriki na tuhakikishe kwamba hayo mambo yameingizwa ili kupunguza changamoto mbalimbali ambazo zinatukuta. Na kama unavyojua machangamoto kama haya ya wagonjwa katika jamii yetu, wanawake ndio zinatuangukia zaidi kama mzigo, kwa sababu sisi ndio walezi wa familia na wagonjwa wanapokuwepo ndio inakuwa mzigo zaidi. Kwa hiyo tujitahidi sana tutoke, usione kwamba uko busy unaenda kwenye biashara yako, utaenda kwenye ujasiriamali wako, hakuna mtu ambaye atakutetea. Wengine wataangalia, wakiona ya kwao yapo, ya kwako hayapo, hakuna atakayetetea. Jitahidi sana kwenye mabaraza ujitokeze. Mimi ya kwangu ni hayo tu kutoka kwenye kipengele hiki hapa cha wanawake na katiba mpya ya Tanzania. Tunaenda break, tukirudi kidogo itakuwa ni kwa ajili ya kuja kukufahamisha matukio ambayo yameweza kujitokeza kwa wiki hii. Baada ya hapo tutakuwa tunamaliza kipindi chetu cha leo.